Nasikia ile sauti, Bwana waambie wanawake wote sasa wakiwa nalala jifunikeni na vitambaa. Biblia iko wazi nasema mwanamke asalipo au anapohutubu afunike kichwa chake.
The Bible is clear. The woman when she prays or when she preaches, she has to cover her head.
Unapokuwa na mme wako, ondoa nywele, ondoa nini?
When you are with your husband, take away your cover.
Kitambaa. Acha nywele kwa sababu ni fahari kwa mme wako.
Leave your hair so that your husband can see.
Sasa wewe uko ndani umejifunga, mme wako anaangalia, huu ninja. Usiku cha. Umelala cha. Ukifungua hivi kitambaa kinanuka. Hapana.
No.
Hapana.
No.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Hapana.
No.
Unajua watu wengine sasa, afu shetani ni mjanja hivi, ana viroro vingi ameviachia mtaani, vinawafanya watu kuwa watumwa.
You know, some of the people, and the devil is really clever. There's some things that he's left in the streets. He has made people to be servants.
Ndio maana nasema rudini kwenye Biblia msome. Biblia inakutaka ufanye nini?
Come. What does the Bible want you to do?
Yaani Biblia ndio imesimama, huwezi kuipinga.
The Bible is the only thing that you're supposed to follow.
Unaposali jifunike.
When you pray, close your head.
Kama usali, weka nywele zako vizuri.
If you're not praying, leave your hair out.
Mimi nikisema hapa wanawake fungua viremba vyenu hapa.
If I tell you women to remove your coverings, it's dangerous.
Ni hatari. Ni shida.
Always troubles there.
Ndio kashangaa hapa hadi wanaitwa wale wanaitwa nini wale? Chawa wanaanza kupita pita kwenye nywele. Kujikana sio kuwa mchafu.
To despise yourself is not being dirty.
Unaweza ukaosha nywele zako vizuri.
You can wash your hair.
Yako mafuta mengi ya kuweka kichwani.
There's so many oils you can use for your hair.
Kuna mafuta ya nazi, kuna mafuta ya mnyonyo.
There's oil of coconut. There's oil of...
Paka nywele zako, mume wako akiziona hafurahi.
So that when your husband sees your hair, he can be happy.
Sio unafungua hivi akinyesa, analalia huku. Na mnapolala mume wako mnasogeleana hivi. Sasa unafungua kitambaa sasa, hapana bwana, Mungu hajatuambia hayo mambo. Mmesikia wanawake?
Do you hear, women?
Mnanisikia?
Are you hearing me?
Mimi nitawaambia kile kilicho cha Biblia.
I'm going to tell you what's in the Bible.
Kisicho cha Biblia hutasikia na kisema.
What is not of the Bible, you won't hear me speaking about it.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Wanawake mnanielewa vizuri?
Are you hearing me, women?
Mbona mmenyamaza, mnalaga na vininja eh?
Why are you not hearing?
Sasa nikishtuka nitakutana na pepo, nikishtuka naombaje sasa kitambaa kiko mbali.
When I'm going to wake up at night, is your covering that's protecting you?
Yaani kinachokulinda ni kitambaa. Unajidanganya kabisa wewe. Unaweza ukawa na kitambaa na ukakaliwa na mapepo. Wangapi mmejifunga vitambaa vingine vya mashetani? Mnanua huko Kariakoo, unajifunga kichwa kinakuuma, kinakupiga na uko na kitambaa.
How many of you bought something was demonic?